Tukienda kwenye sheria kifungu namba 5 cha hii sheria namba 3 2019 kimeelezea majukumu ambayo LATRA inayo. Majukumu haya kwanza ni majukumu yote ambayo yalikuwepo kwenye taasisi ya SUMATRA, yani mamlaka ya udhibiti usafiri nchi kavu na majini kwa upande wa nchi kavu, na majukumu mengine mapya. Nikisema majukumu yaliyokuwepo SUMATRA nitataja kiufupi. Kwa mfano, kutoa, kuhuisha na kusimamisha au kufuta leseni kwa vyombo ambavyo vinadhibitiwa. Tunaweza tukajiuliza vyombo ambavyo vinadhibitiwa na mamlaka ni vipi? Vyombo ambavyo vinadhibitiwa na mamlaka ni pamoja na treni, mabasi haya ya abiria ya daladala pamoja yanayoenda mikoani na yanayoenda nje ya nchi, magari ya mizigo ambayo nayo yako kibiashara, na vyombo kama pikipiki za miguu miwili na mitatu. Na kwa mujibu wa hii sheria mpya sasa tuko mpaka upande wa taksi na hizi biashara mpya za mitandao, taksi za mitandao. Kwa hiyo vyote mamlaka ina jukumu ya kupatia leseni, na pale inapopatiwa leseni, leseni zikiisha, mamlaka ina jukumu la kuhuisha leseni hizo, na pale inapotokea kuna makosa mbalimbali ambao watoa huduma wanaweza wakawa wanayafanya, basi mamlaka inaweza kufuta leseni hizo. Majukumu haya yalikuwepo hata kwenye taasisi ile iliyopita. Sasa nitaelezea majukumu ambayo ni mapya ambayo sasa yamekuja na hii taasisi ya LATRA ambayo huko nyuma haikuwepo, sasa imeonekana umuhimu wa kuwepo. Majukumu hayo tunaenda, jukumu la kwanza ni lipo katika kifungu namba 5 kifungu kidogo cha kwanza D ambacho kinaelezea kuhusu nitasema kama ilivyo coordination of road safety activities, ambayo ni kuratibu masuala yote ya kiusalama kwa upande wa usafiri wa ardhini, sio tu barabara peke yake. Kwa hiyo hili ni jukumu jipya kwa mujibu wa sheria namba 3 2019. Kuna jukumu lingine la kusajili madereva. Hili nalo pia ni jukumu jipya. Madereva wote ambao watakuwa wanaendesha vyombo ambavyo vinadhibitiwa na mamlaka hii ya LATRA watasajiliwa na kuandikishwa katika mamlaka ya udhibiti usafiri ardhini. Jukumu lingine ni ukaguzi wa vyombo ambavyo vinadhibitiwa na mamlaka kuhakikisha kwamba viko salama kuwepo barabarani au kuwepo kwenye miundombinu ambayo imeandaliwa wao kuweza kutumia. Hili pia ni miongoni mwa majukumu ambayo ni mapya ambayo serikali iliona kuna haja LATRA kuwa nayo.